Lakini vijana wana hela, wanaweza kwenda wakagombea wakashinda kwa kiwango cha rushwa kilichopo? Hawawezi. Kwa hiyo problem yetu ni kwamba lazima tu fight corruption katika mfumo wa uchaguzi na kwa vyama vyote, maana corruption haiko chama kimoja. Hata katika kura ya maoni tu ya vyama vingine kuna corruption. Kwa hiyo ile corruption ndio inatukosesha kupata watu wenye talents za kuongoza. Mimi nifikiri hiyo ndio jiwe. Sasa ile ya sheria ya uchaguzi ya nini ya fedha za ya gharama za uchaguzi, kwanza haina nguvu sana hii. Inachosema ni kwamba minimum ya hela utakayotumia katika uchaguzi ni kiasi fulani, ndivyo tu wanavyosema. Na ukimaliza uchaguzi uripoti, uonyeshe umefanya nini. Na huko mimi tunagombea huko vijijini huko, unawapa watu soda, unapata wapi risiti? Huko umenunua soda umewapa waimbaji, uandike risiti, nani anakupa risiti? Kwa hiyo mambo mengi sio realistic actually. Kwa hiyo lakini kama tunaweza kufanya marekebisho yote ambayo yatacontrol sana matumizi ya pesa katika uchaguzi na hasa hasa corruption, then hiyo inaweza ikatusaidia kupata kama nchi kupata viongozi ambao ni talented na wana sifa ya kuongoza zaidi kuliko kuwa na pesa.
Tunazungumza sana habari ya wanawake, habari ya makundi maalum, lakini sijui kama tunaona jinsi rushwa katika miaka 30 ilivyoharibu demokrasia katika nchi hii. Na hili mimi nalisema sana, ni nani sasa hivi kijana hata kama angekuwa na uwezo anayeweza kuenda huko majimboni akagombea kitu chochote anapata? Watu wanaingia kwenye uchaguzi na mamilioni na mabilioni ya fedha. Yaani ni kana kwamba wanaochaguliwa sasa hivi wanachaguliwa kwa sababu ya utajiri wao. Kwa hiyo ni lazima tufanye utaratibu ili watu wanaochaguliwa wawe kweli ni watu wanaotokana na watu na wanachaguliwa kihalali, sio wanachaguliwa kwa nguvu ya rushwa.
Kama kuna eneo ambalo pengine haliguswi na sheria ya gharama za uchaguzi la kulitazama, ni kiasi gani rushwa katika uchaguzi inafanya wengine washindwe, kwa sababu mkishaachia rushwa na mka institutionalize, kwa sababu umeachia muda mrefu, inafanya wasio na uwezo wa kifedha wasiweze kupita, iwe ndani ya vyama vyetu katika kupata kugombea au hata baadaye katika uchaguzi mkuu, kwa sababu tumejenga ile notion. Wengine wanasema kila mtu ndani ya Tanzania tumemfanya kwamba anauliza unaniachaje? Yaani ukishamhutubia wewe unaniachaje? Wataka kupigie kura unaniachaje? Wataka kudhamini katika fomu unaniachaje? Kwa sababu tumejenga notion kwamba kila kitu katika pesa.
Na hili maana yake lita require vile vile kupeleka sheria ya kuhusiana na gharama ya uchaguzi ambayo ita transfer au majukumu. Huo ni mswada wa 8. Tukifanya hivyo, majukumu ya kuadminister hii sheria yatakuwa chini ya mfumo wa tume unaokwenda mpaka chini. Sheria hii itatekelezeka. Kwa sasa sheria ilivyo haivisaidii vyama, haiwasaidii wagombea ikiwemo wanawake, na matokeo yake ndio rushwa inashamiri, kwa sababu hakuna mipaka ya matumizi ya fedha kwenye uchaguzi, hakuna udhibiti, na athari inakuwa zaidi kwa wanawake na makundi ambayo yako pembezoni. Kwa hiyo rai yangu kwenye hilo ni kwamba katika package ya reform tunayoizungumza lazima tufikiri namna vile vile ya ku reform sheria ya gharama za uchaguzi.